So story ya Nduta tumemaliza. Story ya yule mwanadada ambaye alikuwa anataka kunyonga kule Vietnam kwa sababu ya kushikwa na madawa ya kulevya, ambayo yeye mwenyewe alikataa hizo allegation na kusema kwamba madawa yalikuwa yamewekwa na mtu ambaye amempa jina la John. Imeisha kiukweli kabisa, ni afueni kwa sababu watu wenye serikali ama watu ndani ya serikali ya Kenya wameweza kuingilia hino swala zima na kuweza kumtetea na kupewa more 6 months in fact, ili serikali ya Kenya baina na serikali ya Vietnam iweze kuongea na kufahamu ni njia gani ambao watatumia kujaribu kumsaidia Nduta ili aonekane, je, madawa yalikuwa yake ama madawa yalikuwa ametumwa na mtu, na yule mtu ni nani na ni njia gani ambao alitumia. So mimi nimekuja hapa tu kukupa kama lesson ama kukwambia it's like a lesson that inafaa iserve as a lesson to everyone, kwa sababu watu wengi sana wameongelea hii maswala ya kwamba usikubali kabisa kamwe kutumwa na mtu yoyote yule endapo utakuwa unataka kusafiri. So let me tell you that kuna wengine ambao wanaamini wazazi wao, wanaamini mandugu zao ama wanaamini watu wa kwao kabisa, na hiyo ndio kitu ambayo imefanya watu wengi sana wamefahamika, ama watu wengi sana imewatokea mpaka wakapatana na msanga kama huo. Siku zote kama unataka kusafiri, make sure ya kwamba wewe na Mungu wako peke yako, muombe Mwenyezi Mungu sana, na hakikisha kwamba kama ni stori za kupack luggage yako unapaki wewe mwenyewe bila msaada wa mtu yoyote, kwa sababu wewe ndio unasafiri. Na mind you that ukipatikana na kosa lolote ama ukipatikana na mihadarati yoyote airport, hakuna mtu yote ambaye ataulizwa isipokuwa ni wewe pekee ndio utaulizwa, na endapo atatafuta yule ambaye amekuwekea, basi before apatikane kitakuwa kimekuramba tayari. So let's take a note from this na tuchukulie hino kama mfano bora zaidi. Nafikiri hilo ndo swala muhimu sana la kujua na swala muhimu zaidi sana la kutafakari yote haya. Tushukuru Mwenyezi Mungu kwa kile kitu ambacho ametufanyia kama Wakenya, na tushukuru pia serikali yetu, yule ambaye aliweza kusimama na kupeleka kama pleading kwenye nchi ya Vietnam ili mwanadada yetu asiweze kunyongwa. It is what it is, guys.